Sasa ndivyo pia take away, mavazi, kila kitu unachoona, unachotamani, kuna mali imeanzisha, imeshakuwa fake, ndio inakuja kwa dunia. Jina la Bwana lipewe sifa. Take away haikuanza leo. Take away ilianza kitambo. Elijah anaomba, Mungu akatuma kunguru. Kunguru akachukua take away, ameenda kuipika chips mayai, amepika hiyo vitu vyenu vile mnajua, nyama ya mmechoma. Kunguru amechukua, anaenda anatafuta kwamba Elijah ako wapi, Elijah ako wapi. Hakuingia kwa manabii wengine, hakuingia kwa watumishi wengine, hakuingia kwa wafalme, alifuata maombi. Mali ilikuwa inachochea. Ni kumaanisha kwamba ukikua katika maombi ambayo unafuata kanuni la Mungu, hauta force take away itakufuata mahali popote. Na take away ninayokutabiria ni pesa, ni mali, itakufuata mahali wiko. Ndipo pana shida. Atuombe kulingana na kanuni ya maombi, lakini tunaomba kulingana na kanuni ya Wakristo. Kwa sababu Wakristo tumeitwa wingi, lakini kuna wachaguliwa. Halo, kuna wachaguliwa. Mali ninaweza kukuambia kwamba ambapo wanapea mtu cheti hajasomea ni ndoa. Baada ya hapo hakuna mahali pengine. Nikupe huduma, ufanye huduma kwa madhabahu haya. Wewe ni mbaya, siwezi. Kwa sababu una mbeko mbaya, utamimia kwa watu. Sasa unajua wengine wenu mnajua hapa, kama unajua maisha ya mtu, unajua vitu kwa amefanya. Sasa amesimama hapa, anaomba, ninaona anavinya macho. We utaimba kweli? Utaimba kweli? Sasa huyu mtu ni nini anachopanda mwa watu? Lakini huyu mtu akitembea sawa, haiko lazima aonekane kwa watu, lakini akiimba ameniona, na utasikia watu wanapokea, utaona watu wanabarikiwa, kwa sababu kuna nguvu ya maombi inayoleta msukumo. Halo, kuna nguvu ya maombi inaleta msukumo, msukumo wa neema, msukumo wa kibali, msukumo ya mabadiliko, ya mafanikio, msukumo ya muujiza. Amen. Ndio kwa maana unasikia kwamba pastor uniombee, pastor nakuombea ili asukume kile ambacho wamekuwekea na aachilie kingine, si ndivyo? Kuna kile kinatoka na yeye anasukuma kingine. Na wewe pia ukiomba kuna msukumo ambaye utasukuma vitu na kuna vingine utaachia. Lakini kwa haya maombi inatakiwa ufuate kanuni. Si ninawafunza vizuri? Amen. Kabisa. Ukifuata hiyo njia utakuwa mtumishi wa kweli. Utakuwa mwanafunzi kweli kweli. Halo? Halo? Kwa hiyo katika maombi hayo using'ang'ana na maombi, using'ang'ane na mafungo, using'ang'ana kabisa. Kama unafuata kanuni, kuna neema itajiachilia tu, kuna nguvu utakuwa nayo. Unaweza kuwa na nguvu kuliko wale wamekula. Ehe. Amen. Utakuwa na nguvu kuliko wale wanakula wameshiba, kwa sababu si wewe. Katika maombi kuna msukumo fulani, lakini usipofuata kanuni utachoka choka, utalemba lemba. Kile mtu anakuona anasema nini, ni mwenzangu kumgonjwa? Hapana, leo ni siku ya tatu. Leo na siku ya tatu kumetubakisha bado siku 18. Ya nini? Tunafunga tena, hatukuli chochote. Amen. Umetafuta sifa kwa watu, na watu watakusifu, lakini Mungu atatembea na wewe. Jifanye tu, jikaze tu, jikaze.
Tu, jikaze tu. Na wakati unapokuwa mafungo, usikuwe mtu wa kuongea sana. Amen. Usikuwe mtu wa kuongea sana. Maombi ni discipline. Hello. Kwa ajili ya kufaulu katika maombi, sikudanganyi, kuwa na discipline. Kwa sababu baraka zote tunazopokea katika maombi, kwa mtu anaokuwa na discipline, haiozi, inazidi kuendelea. Lakini baraka yote tunayopokea kwa ujanja, kuna mali inaenda na inakoma kabisa, unarudi hali uliokuwa ulianzisha. Tutakupigia makofi, mwisho yote unarudi kwa aibu. Lakini ukikuwa mvumilivu katika maombi, ukiweka discipline, maombi yako yana matunda. Nipe amen nzuri. Nipe amen. Nipe amen. Nipe amen niendelee. Wakati unapomkubali Yesu, unafuata kanuni ya Yesu, ndipo utakuwa shamba la Yesu. Utakuwa shamba la Yesu. Na shamba la Yesu inatakiwa ipandwe ili Yesu avune. Shamba la Yesu inatamani sana kuwa na misingi. Misingi kani unayo? Niliwaambia jana ya kwamba ukikosa malezi kwa wazazi, lakini ukikuwa kanisa, fuata malezi, kwa sababu malezi ya kanisa iko tofauti, iko kimwili na iko kiroho. Amen. Usipobadilika kanisani, ninakuambia jehanamu ni sehemu yako. Anobadilika ni yule anotambua makosa aliyotenda, hili akuwe na safari mpya. Tumemaliza mwaka mpya, tunatamani mwaka mpya. Usiangalie mavazi umenunua, usiangalie vile umekunona, usiangalie vile umekuwa mrefu. Angalia matendo yako wewe Mkristo, mwaka jana na mwaka huyu. Yale uliona ni mabaya, yangapi umeacha? Kwa sababu tunapokuwa katika wokovu tunasafishwa, tunatengenezwa kila siku, kila siku, tunabadilishwa kila siku. Niambie, yangapi uliacha ama bado yuko yule yule? Kuja kanisa si kujibiwa maombi. Amen. Nimehubiri vibaya. Amen. Unaweza kuja kanisa kuanzia maombi ya siku ya kwanza na ya mwisho, lakini unafanya kazi, unafanya mazoezi ili usipate sukari kwa mwili. Lakini tamani ufanye hivyo ili ukuwe ushuhuda. Kwa ajili kuwa ushuhuda, tamani ukuwe shamba, na shamba yote haiwezi kupanda isipotengenezwa. Amen. Wale wanalala ni wachawi, walilala usiku sana, walienda kuroga watu usiku, ndio sahi ndio wanaanza kuroga tena kanisani. Sikiliza, shamba yote hatuwezi kupanda mahindi. Wangapi wameshalima mashamba hapa? Tuko hapa. Sisi wote ni tulitoka huko vijiji ndio tukakuwa. Hii town si yetu. Amen. Town ni mkusanyiko. Sisi wote hii vitu iko hapa ni jembe. Angalia mkono wako. Ukiangalia mtu mikono iko maji maji. Maji maji mikono, elewa kwamba huyu ni bure, kazi yake ni kula tu. Lakini ukiona mtu hapa vitu vimefura, elewa ya kwamba kuna mahali ametoka. Hii town isikudanganye. Hii town si yetu. Sisi wote tumetoka ushago. Shamba yote inoleta mimea inaanza kulima, na shamba iko tofauti. Kuna shamba mnaweza kutoa majani tu, Lakini kuna shamba ingine inachomwa. Ha? Wanaweka moto. Kama hawajaweka moto hawajezi kupanda. Ama si hivyo huko? Ha? Mimi ni mtu wa ushago bwana. Inatakiwa wakate miti, wafanye waweke moto. Baada ya pale wakuje watoe vile mamiti ambayo inaweza kuwa kusumbua vimimea. Baada ya pale wanakuwa kulima. Kwa ajili uitwe shamba la Bwana, inatakiwa jambo la kwanza uachilie moto. Moto ikikuja inatoa hizo tabia, inatoa hiyo tabia, inatoa hiyo tabia. Baada ya pale Yesu anapanda neno, na neno ikikuwa ndani mwako, neno ina kibali. Neno ina baraka, neno ina amani, neno ina ushindi. Kwa hiyo utapitia vita, lakini mtu ana neno aogope vita, lakini yeye ni mshindi. Kati ya vita lakini anatoka mshindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakorintho wa kwanza 3. Sitakuwa mrefu, takuwa mfupi. Wakorintho wa kwanza 3:9-14. Simama kwa miguu yako.
Kitabu ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari ndogo wa 9 hadi 14. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu.
Sisi ni shamba la Mungu.
Ni jengo la Mungu.
Na jengo la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukiangalia jengo, jengo yote ina misingi, foundation.
Amen.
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 Mtumishi wote ambayo hajapitia malezi, mafunzo, utamtambua jinsi anavyoongea, utamtambua haiko na discipline. Tamani sana ukuwe mtoto wa madhabahu haya, popote unapokanyaga nyao ya miguu yako, waone kwamba misingi ya Yesu Kristo iko ndani mwako, mbegu ya Yesu Kristo iko ndani mwako.
Amen. Amen. Amen.
Ukiomba maombi yako itatingizika, ukiomba maombi yako italeta jibu.
Amen. Amen.
Aha.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Sikiliza hapo. Msikilize vile Paulo vile anavyozungumzia. Yeye haezi kuweka misingi yake na ujinga na umama. Anaweka misingi yake kwa hekima. Amen. Hekima ndiyo inaleta utofauti ya mtumishi, utofauti ya uzazi, utofauti ya mke. Hekima. Usipokuwa na hekima, misingi yako ni mbaya, malezi yako ni mbaya. Huyu ni mtumishi kani huyu? Hako hai hai na wanawake kifua. Kuna mmoja Jumapili fulani nisimuone kwa sababu naenda kwa choo, yeye ameingia ameniona mzuri, akakuja hani yake kwa choo. Kamwambia dada ni nini? Sema papa. Nikasema ni sawa, toka ningie. Alikuja kuniaga. Amen. Hapana, si bora tu ni salamu. Hekima ndiye itayokupa discipline. Utakuwa na mipaka. Tukicheka kuna cheko yote si cheko, kwa sababu ukicheza katika cheko, kama anataka kukumaliza atakupata kwa cheko. Kwa hiyo inatakiwa ukuwe na hekima ya kutambua ni nani unaocheka naye. Mwaka huu kuna wingi kupitia cheko, hautafikia baraka zako kwa sababu yeye ameshashindwa, anataka tushindwe wote.
Yeye ameshaharibika, ameshachafuliwa, anataka mchafuliwe wote. Lakini Mungu akupa hekima. Katika maombi haya Mungu akupa hekima. Katika mafungu haya Mungu akupa hekima.
Amen.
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 Akupe hekima.
Amen.
Utaweka misingi mizuri kwa watoto wako. Utaweka misingi mizuri kwa huduma yako.
Amen. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Haleluya. Endelea. Mnaweza kuika. Mwika msikio kuanguka, sisi ndio tunafanyaka mazoezi. Amen.
Amen.
Ninyi ya mwezi, sisi ndio tunakimbiaka usiku wote tunakimbiaka na Mungu anatuwezesha. Endelea.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo, dhahabu au fedha, au mawe ya thamani au miti, au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri.
Kila mtu mpendwa, hatukukuwa na wewe. Zaidi nitazidi kuongelea wale wanaokuwa na lugha ya ujinga, lugha ya kishetani ya kwamba kanisa hii sisi ndio tulianza. Nyinyi mlianza na nani? Nilianza peke yangu. Amen. Yeah. Nilianza peke yangu wapi? Si wakati nilikuwa naomba. Usione hiki, kuna mali imetokea. Si hivyo? Baada ya pale hata Musa kuna mali alikuwa, ndio wakakutana na Aaron. Ni mipango ya Mungu kuleta huyu, kuleta huyu, ni mipango ya Mungu. Tunakuja wote. Hata kama nimefungua leo, tukakuwa wote leo. Si kumaanisha kwamba nilifungua leo, kuna mahali nilianzia. Kama huku shetani utajua kwamba tulifungua. Ni sawa, wewe ni wa kitambo. Sasa tulipokuwa kitambo tulikuwa wewe na mimi, si ndivyo? Sasa wewe uko viwango gani? Kwa sababu mimi nimeinuka viwango. Nilikuwa sisi wawili ama watatu. Leo nakuwa mudu ya watu 500. Sasa wewe, tumeelewana vizuri? Ni kumaanisha kwamba inatakiwa utambue watu wengi ambayo misingi yao haiko sawa, wanajenga juu ya misingi kali, matendo yao ndio wanajenga nayo. Lakini mwisho ya yote tutatambua, tutawajua. Kwa ajili ya kutambua mtu misingi yake wakati ajaribu. Ya. Endelea.
Maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu.
Itaja, ambia jirani wako jaribu.
Jaribu.
Oh, mimi wakati nilikuwa sijaokoka vitu vilikuwa sawa, mambo ilikuwa inaenda sawa. Nilipookoka, mpendwa, acha nikwambie, kuitwa Mkristo si kumaanisha kwamba umezuilia vita. Kuitwa Mkristo inatakiwa upitie vita ili wajaribu imani yako. Umeiweka kunini? Kwa vitu ama kwa Mungu? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Umeweka imani yako kwa ndoa ama kwa Yesu? Umeweka imani yako wapi? Kwa watoto ama kwa Yesu? Umeweka imani kwa kazi ama kwa Yesu? Umeweka imani wapi? Ijapo ni kwa Yesu, siwezi kuona faida ya vitu. Ninaamini Yesu hata nisipokuwa naye, lakini niko na kitu ya maana, niko na Yesu.
Amen.
Hello, niko na Yesu.
Amen.
Mtu ambaye ako na Yesu usimchezee. Anaweza kuwa maskini leo, lakini Mungu anamjua ni mtajiri kwa sababu anapitia moto. Acha nikuambie, unaweza kunisaidia leo kunipa nguvu ya kuvaa, si kumaanisha kwamba nitabaki katika viwango vya kunipa nguo ya kuvaa. Hata kesho pia na mimi nitapeana.
Amen.
Ya. Mungu ataenda kukuinua. Inatakiwa anza na wewe kwa aibu ili akupe heshima.
Amen. Amen. Amen.
Kwa ajili ya kutambua kila mtu Mjengo wake tunamtambua wakati unapitia moto.
Amen.
Eh? Ha, shida yangu mimi ni mbaya. Shida yangu mimi ni mbaya. Hapa pata papa anasema shida yangu mimi ni mbaya. Ninakwambia wewe yako ni mzuri. Eh? Acha nikwambie, kwa watu wamepitia shida, uliza wachungaji ambaye Mungu alienda kuokota, njoo wamepitia shida. Siseme wasomi kwa sababu kuna aina mbili ya watumishi. Kuna wale wasomi, lakini wa Petro, wa Paulo au si wasomi, au kuna mahali wamekutana na Mungu, amewaokota. Amewaokota. Kwa hiyo anapohubiri, anapomtumikia Bwana, anamtumikia na moyo na nguvu zake zote, kwa sababu mahali amefika si nguvu zake.
Amen.
Imegharimu. Mpendwa, tamani sana miaka ambayo umebaki nayo, mtumikie Bwana. Achana na vitu, tumikie Mungu anapeana vitu.
Amen.
Mjue Mungu anapeana vitu.
Amen.
Tafuta Mungu anapeana vitu.
Amen.
Kwa sababu ukiweka akili zako, moyo wako kwa vitu, usipopata vitu utaacha anaopeana vitu. Lakini wewe ni shamba ambaye anapanda ndani mwako, anapanda neno. Neno ndio iliumba kila kitu. Ikikuwa ndani mwako utaumba. 14 malizia.
Na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu.
Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Angalia, kwa ajili sisi kukutambua kwamba wewe umebadilisha maisha yako, umempokea Yesu wakati unapitia jaribu. Na ninazidi kukuambia Ukristo si mchezo. Ukristo ni gharama. Kwa ajili ya kutambua gharama ya Ukristo, Yesu peke yake alikuwa gharama na Mungu akamwacha. Na Yesu akalia. Yesu akalia, mbona umeniacha? Na wewe inatakiwa ufike viwango, umeachwa. Tujua kwamba misingi yako umeweka kunini. Tusikimbilie kwa laana, lakini elewa vingine si laana, vingine si madhabahu, vingine ni kazi ya Mungu inataka ionekane kwa maisha yako. Halo, misingi gani unayo? Petro hakuweza na kufaulu katika maombi bure, kwa sababu Petro walipokuwa na Yesu hakukuwa naomba, walikuwa wanasinzia, walikuwa mkawaida. Na Yesu Kristo akajibu walipomsumbua sana. Sasa kama nyinyi, mimi bado niko, hamwezi kuomba. Lakini anawaambia tena kwamba muombe hata lisali moja, msikwe kuanguka kwa majaribu. Kinachotuzuilia katika jaribu ni maombi. Maombi unayoomba yanaingia katika maisha yako, katika mwaka wako, ili yasukume mipango ya shetani. Elewa ya kwamba unamvita. Kuna mtu anokuwa kila wakati kwa ajili ya kuharibu misingi inayokuwa kwa maisha yako. Na hiyo vita Mungu akuwezeshe ukuwe mshindi. Ndio kwa maana Petro alipoingia katika ufunuo kumtambua Yesu, Yesu akaachilia kitu katika maisha yake. Yesu akaweka misingi katika maisha yake. Petro hakuweza katika maombi ijapo Yesu hakuweka misingi ya neno kwa maisha yake, kwa sababu alikuwa tayari shamba. Mpendwa, ukikuwa shamba la Bwana, macho yako itafunguliwa.
Ukikuwa shamba la Bwana atakuongezea hekima. Nguvu za Samson hazikukuwa kwa nywele. Nguvu za Samson zilikuwa kwa macho. Walipotambua viwango vya roho walimuua macho. Ijapo hawakuua macho ya Samson, Samson engekuwa tena, lakini alikufa kwa sababu walimuweza. Hanokosa maono hana misingi ya Mungu. Usitembee kama wao. Kama Yesu ako kwa maisha yako, mwambie kile unachotaka mwaka huu. Mtu anokuwa na maono anatembea na discipline na mipaka ili asiharibu kile kinachokuwa kwa kichwa. Ukiona leo madhabahu haya haikuanza leo, ilianzia hapa sirini. Maono yako haionekani, iko kwa kichwa chako. Siku inaonekana ni misingi ya nguvu ya msukumo iliyokupeleka na watu wakaona. Mathayo 16:18. Mathayo 16:18.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango 16 mstari ndogo 18. Nami nakuambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ninajenga. Yesu ameweka misingi juu ya Petro. Hata nikwambie mtu wa Mungu, usicheze na mtu ambaye Yesu ameweka misingi juu yake. Wengi tumeitwa, kuna wengine wamejiitwa, Yesu hajaweka misingi juu yao.
Amen.
Mtu ameweka misingi, hata kama amebaki dakika ya mwisho, mchipuko utaonekana, kwa sababu maombi yake itasukuma vitu vilivyofichwa. Maombi yake itasukuma vitu vilivyokuwa vimefungwa. Maombi yake itafufua vitu vilivyokuwa vimekufa. Maisha yako waliokuwa wamezika, ukiomba inarudia.
Amen.
Ijapo Yesu ameweka misingi juu ya maisha yako. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Kweli misingi gani unayo? Kuwa mwenye haki. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usiogope jaribu. Petro hakuogopa jaribu kwa sababu alitambua ya kwamba pana niko na Yesu. Njoo akiingia akalala usingizi.
Amen.
Na yeye alikuwa kifunguo. Yesu ameshasema kwamba hautakufa. Acha nikwambie, kama Yesu ameshasema yako haitakufa, haitakufa. Mvuruba itainuka, vita vitasimama, maneno itatembea, watu watainuka, lakini kilichoanza na Mungu akiweze kuanguka.
Amen.
Inakutabiria Mungu wangu afumbue macho yako.
Amen.
Mwaka huu watu wabaya watoke kwa laini yako. Mwaka huu watu wabaya watoke kwa mipango yako. Mwaka huu watu wabaya watoke kwa maono yako. Shout fire.
Fire.
Sikiliza, ni vita. Kama hujatambua ya kwamba ni vita, watakuikalia. Mungu afumbue macho yako. Isaya 41:11 hadi 12 hadi 13. Isaya 41:11, 12, 13.
Kitabu ni cha nabii Isaya mlango ni 41 mstari ndogo 11 hadi 13. Tazama, tazama wote waliona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikiliza miandiko. Mnakumbuka jana vile tulisema? Mnakumbuka ya jana?
Amen.
Mnakumbuka tuliongea kuhusu kitabu gani ya jana?
Ha? Simama tu. Simama tu jibu, hatuko kwa soko. Natakiwa tufuate order. Nani hakuna jibu? Laini hii wale tulikuwa nao jana. Laini hii wale tulikuwa nao jana. Sema mwanangu. Aha. Gapi? Aha. Wasomee. 1:6. 6. 1:6.
Waraka wa kwanza kwa Wathesalonike mlango wa kwanza mstari ndogo wa 6. Nanyi mkawa wafuasi wetu na
Si waraka wa kwanza, wa pili.
Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza mstari ndogo wa 6. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wateteseao ninyi.
Angalia, sijui kwamba mnaelewa hivi vitu. Mimi ni mwombezi. Amen. Ninajua maombi yanayotupa nguvu kwa wadui. Usipojua kuomba na miandiko, watakuikalia, maisha yako itakuwa mekanika. Kwa ajili ya kuweza shetani, tunamuweza na miandiko. Omba na miandiko. Maombi ya miandiko si marefu. Hata ukimeditate, ukinyamaza, unamkumbusha kuliko kupaza sauti na maneno ambayo haimguse Mungu. Lakini ukiweka misingi kwa Mungu, unamkumbusha, si wewe unasema. Inasema nini? Sikiliza sasa.
Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso.
Ni haki mbele za Mungu kulipa mateso
wale wawatesao ninyi.
wale Wawatesao nyinyi wanalipa mateso waliowatesa mwaka jana, waliowatesa kuanzia utotoni. Wao ni haki kwa Mungu, kwa sababu wewe ni shamba, wewe unaamini Mungu, inatakiwa walipwe machozi yako ulimwanga 2025. Ninakwambia watalia mwaka huu.
Amen.
Walioacha vidonda kwa moyo wako mwaka huu na wao wataumia maradufu.
Amen.
Waliodharaulisha jina lako mwaka huu, Mungu pia awaweka wazi. Yeah. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa uguse hiyo miandiko unapoomba, mkumbusha. Aha.
Na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi.
Inatakiwa Pastor Dudu anaona huyu dada alikuwa analia, kesho ninamuona anashuhudia Bwana ameniona, ameniona, na mimi ninafurahia.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kuliko shida machungu, shida machungu, shida machungu. Inatakiwa na wewe mwaka huu unaruka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu unaruka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu unafurahia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwaka huu unacheka kwa jina la Yesu.
Amen.
Rudi sasa. Isaya 41 11 12 13.
12. Utawatafuta wala utawaona.
Rudi 11.
11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watataarika na kufadhaika.
Aha. Aha.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu.
Watu wanaoshindana na wewe, vile umeshachaguliwa na Bwana kwamba wewe ni shamba lake, ameweka misingi juu ya maisha yako, utawaona si kitu. Utawadharau mipango yao, maneno yao, mitego yao, magonjwa yao, vita vyao, vitukio vyote wanavyokusukumikia utadharau. Usiseme kwamba injapo mimi nimeokoka, kwa nini ninaona haya? Utadharau, unasema si kitu. Aya, unajua kuna mtu ambaye mwingine anaokoka hata akikutana na shetani kwa njia, lakini anamdharau.
Kama unataka kupata hiyo kitu, ukikutana na nyoka anakuja hivi na we umesimama, unakuja, atakimbia, ataepa. Lakini ukikimbia, atakufuata. Amen. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinakuja, unaangalia, unakubali. Leo umelala njaa, unasema hakuna kitu. Usitoke nje kwenda kulilia watu, sema hakuna kitu, niko sawa. Jirani anapika tu sukuma yake pale, ameweka hiyo. Siku hizi kuna mamboka, vitu viundo undo mnaweka kwa vimakaratasi, mnanunua vimakaratasi, vitawapa magonjwa, ndio kwa maana pressure, matumbo tumbo, vitu, kwa sababu mmeenda kununua vitu ambavyo hamjui, mnachanga. Vingine vimeshaharibika, wamepika that ya tarehe ya sasa. Nilifanya business hiyo, ninajua. Amen. Kama vimesha expire, tunabeba, tunaweka saa hii usiku, tunapanguza sana, tunaanza kuweka ingine, na vitu vime expire. Sasa utafanya aje? Upoteze pesa? Unaweka hivyo na wewe unapeleka, unaisha bei cheap, na watu wa duka wanachukua haraka, unashusha kidogo, wanachukua, wana shida. Sasa wanatafuta faida. Sasa wewe umependa hiyo viunduundu sana, ila harufu. Sasa wewe umekaa kwako njaa unaenda kuikaa kwa mwenzako, unaanza shauri. Jua ilikuwa hapa, unaenda. Kuna watu hapa wakakokota au miguu yao iko daraja. Ndio kwa maana niliwaambia kwamba wingi ni rejo maisha wa kanisa. Rejo maisha wako hapa kanisa. Sasa wao watokage kanisa, lakini wanaongea na watu wanatoka kanisa, lakini wao wanabaki kanisa. Si wako kanisa yetu, si mfamilia wako, watu wanapigana na wao wako pale. Tena anakuja kwa huyo anachonganisha, anakuja kwa huyo anachonganisha, kisha yeye ndio ana imani, wanasimama wakati wanapigana. Sema si umusamee, si muachane hiyo mambo, si mnaona na aibu, na yeye njoo kakokota. Anajua harufu ya kwamba hii chapati imekalanga na mayai. Sasa kama umepitia katika hiyo jaribu, unaenda tu unaikaa. Unaanza hii story, wanakupa chapati unakula. Hapana. Kuna watu ambao wana misingi ya Bwana, unanitia hiyo chakula yako, anasema mwenzangu niko sawa, niko sawa, nimeshakula. Kwa sababu ukinipa leo, kesho utaongea. Eri ni nyamaze nikana shida zangu. Mungu peke yake ndio ataniheshimisha. Mungu peke yake ndio atanipa. Mungu peke yake ndio ataondoa aibu yangu kuliko nikulilie. Kweli utanipa leo, lakini kesho utanichoka. Na unaweza kunipa si vile ninavyotaka. Amen. Kuwa na madharau ya kiroho. Endelea, endelea. Endelea 12.
Utawatafuta wala utawaona.
Hawa watu kama unaweka misingi yako, utajiuliza ya kwamba vita hii iko wapi tena. Hautawaona kwa sababu umeruka. Ni msimu wetu wafanya nini? Manake umeshaingia kwa baraka zako, watashangaa amefikaje, na utawatafuta hao watu hautawaona tena. Utaona vitu vyote vinaendelea, vitu vinaendelea, kila kitu kinaendelea. Unakuwa na amani, wanakuona na amani, au kule, lakini uko na afya. Lakini kama uko na machungu, hata ukikulaje mafuta ingie na mwili, utachukua solution kama ni 6, unachanga na manukato ambayo mnayopimisha leo. Mnajua hii manukato mnapimisha, ukijimimia hapa harufu ni ya mauti, ili kuondoa harufu ya mauti, ili mnajimimia ni ya 100. Manukato mzuri haiko 100. Huko huko. We unaona kwamba iko sawa. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Lakini kama uko na Yesu, hata nisipojipaka mafuta, nikijipaka mafuta ya kuipika.
Watu wataona mwili wangu huko biskuiti, wataona mwili wangu huko chocolate, wanaona mwili huko mzuri.
Amen.
Si ni hivyo? Utawatafuta au utawaona. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wote walionipiga vita 2025, 2026 sitawaona tena kwa njia yangu, kwa mipango yangu, kwa business yangu, kwa huduma yangu, kwa ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwa mipango yangu. Hawataniona tena, hawataniona tena. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Amen. Utawatafuta wala utawaona wale wapiganao nawe, watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, usiogope tena vita ulivyopitia 2025, 2026 hauko peke yako. Kuna mtu mmoja amekushika mkono, kuna mahali anakusukuma, kuna mahali anakusukuma. Hautakuwa na nguvu zako, ni nguvu zake zitakupeleka kwa baraka zako, zitakupeleka kwa amani yako, zitakupeleka kwa ndoa yako, zitakupeleka kwa kazi yako, zinakupeleka, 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 zinakupeleka kwa jina la Yesu. Waliokusahau wakukumbuke by fire. Angalia, usitafute watu. Halo? Sikiliza. Kuna dada moja. Dada alioleka vizuri na mume wake. Dada alikuwa nabii, lakini ni nabii wa kelele. Unajua manabii wa kelele muda yote yanatolea unabii, lakini kazi Mungu alimpa kuwa msaidizi wa mtu haiko. Alipata mume mwaminifu. Mume amekasirika, amemfukuza, lakini walikuwa na marafiki. Anaenda anaambia rafiki, hiyo familia wanakuja, wanamwombea, anarudisha. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Huyu mzee akaona kusema hapa is enough, enda. Akaenda kabisa. Mama akaenda kwao. Alipofika kwao, kwao ni kijiji na mama yake hajiwezi. Unajua watu wengi wanaokuwa na kiburi kwa ndoa, nyuma yao hakuna kitu. Lakini wale wako na maisha mazuri ni watulivu. Nawaambia kabisa. Sasa alipokaa mama akaona mziko tena. Dada akasema siwezi maisha ya kijiji. Akakuja. Akakuja kwa marafiki. Akakuja mama nabii wa Mungu akakuja. Kaza kwenda milima, kaenda kanisa. Unajua kanisa vile tuko hapa tunatafuta watu wa neema. Hey, Mungu amesikia maombi ya Pastor Dudu. Ameleta mwimbaji mkubwa, ameleta nabii mkubwa, ameleta mhubiri mkubwa. Aha. Kabla ya yote tuchunguze kwanza huyu mtu ametoka wapi kabisa. Usichukue, kwa sababu tukiweka watu hao kwa huduma wanasaidia mtu awasaidie Mungu. Lakini tutafute watu wa kumsaidia Mungu ambaye hawajui, lakini wapate kujua kupitia madhabahu, kupitia mafunzo, kupitia wokovu. Na akaikaa kwa ile nyumba. Sasa usiku, dada ni mzuri eh? Unajua usikuwe na rafiki mzuri, wewe hauna mzuri na uko na mume. Eh? Wewe uko mzuri lakini uko na rafiki mzuri, unapenda Present mume anasema huyu ndio boyfriend wangu. Si ni mwanaume, hana macho. Yesi Samson hajaogopa macho. Sasa mzee anikaa kwa nyumba, dada anavua, ni mweupe, anavua sasa nguo ya usiku, amekaa sitting room anawatch, kisha ili masaa ya maombi ifike. Sasa mzee anapenda pia kuwatch. Sasa huyu mama yeye anavaa jira, ameenda kulala, amewacha waochi. Hakuna ubaya, si wanaochi mpira. Sasa hivyo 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 hivyo. Sasa huyu dada ni mwombezi ambaye ni nabii, hakuna magonjwa, kwa sababu wanabii wanaomba sana, wanayo magonjwa ya. Sasa ameenda kula maragwe, maragwe imeweza kumsumbua. Sasa mzee usiku hako kwa nyumba yake, kwa chumba chake, lakini anasikia nabii wa Mungu anateseka. Sema mgeni akaenda tu akambeba ili ampeleke hospitali, lakini nabii si mgonjwa. Mwisho ya yote mama akakasirika, mimi naenda, ninaacha hii ndoa. Si mama ameenda, sasa huyu amebaki. Sasa watu waliposikia, mmoja akakuja ile kuhakikisha amepata nabii na mume wa rafiki wamejifungia kwa chumba. Halo? Hii ndoa ula ilienda, lakini huyu nabii alifukuzwa kanisa. Amen. Kanisa la Bwana, kuna vitu tunaweza kucheza nayo. Cheza na nyumba yako, cheza na mali yako, lakini kazi ya Mungu usicheze, kwa sababu wewe kiongozi utalipa. Kwa Mungu utalipa. Ukiona ni kibaya, sema ni kibaya, usipake mafuta. Ninawaambia ukweli na moyo wangu wote wa upendo kulingana na mwito wangu. Ikaisha hivyo, nabii akafukuzwa kanisa. Mwisho yote wakakuja kumfukuza kwa ile nyumba, akaenda. Umefukuzwa kwa ndoa, kwenu hakuna maisha, umefukuzwa kanisani na umefukuzwa kwa rafiki. Kumaanisha chochote unachopanda utavuna. Ya pili, dada ameoleka, achukui majukumu ya nyumba yake. Sasa dada mwingine akachochea, akapata. Mzee akaingia box, akaingia. Huyu dada ametafuta ndoa na tochi. Unajua tochi? Unajua tochi? Ametafuta ndoa na tochi, amepanda milima, ametoa sacrifice, amefunga, amechukua suti, amechukua namba kusema nipate mume wa namba. Sasa amepata mpenyo, akasema huyu ninampata. Ameenda kwa mganga. Mganga akampa vitu, akalisha mume. Mume akaanza kutoka kwa nyumba yake, anakuja kwake, anang'ang'ana, akosa amani. Sasa mume anaanza kwenda kwake kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mtoto. Walizaa mtoto mmoja, enda tu kwa ajili ya mtoto msichana miaka 9, enda tu kwa ajili ya kuona mtoto. Sasa anapoenda kuona mtoto, huyu mama afurahii, anasema wanaweza kurudishana mume wa wenyewe. Akang'ang'ana tu, akasema kwa ajili nifanye vizuri nimuue. Akatafuta juu chini, akaua. Ule dada akakufa, moyo wake ukakuwa poa. Akamwambia mume wako, si unanipenda? Wamekaa na mume hawazaa. Sasa yeye akasema unipe sasa ule mtoto nimlee kama msichana.
Anaanza kulea mtoto, anaanza kulea mtoto. Sasa mzee amependa mtoto wake sana, anasema hapana, vimemkujia tena. Amen. Muokoke, mjue Mungu wa kweli. Vinavyokufuata havitakupata. Ukiokoka kabisa, Mungu anaweka misingi yake. Utawaza vizuri, chochote unachopokea utasema Mungu asante. Utatosheka na shilingi 10 ambayo mume wako anakupa. Huyu sasa anaanza kukwazika tena kwa mtoto, ndisika na mapendo sana na baba yake. Ametafuta tena kuua ule mtoto. Mwisho ya yote amemwekea sumu, amemchukua tena mtoto, anapeleka hospitali, mtoto amepona. Mwisho ya yote ametafuta wajambazi, mtoto wa miaka 9, wakaenda kurepo mtoto, wakabaki na mtoto hadi mtoto akakufa. Na yeye anajua amenyamaza, aongei. Wakaanza kutafuta mtoto, wakaanza kutafuta mtoto, wakapata mtoto ameshakufa. Mume ajui, wamezika mtoto, amebaki. Sasa dada amekosa amani, dada amekosa amani. Anaanza kutembea, anaona mtoto, anatembea anaona mama, anatembea anaona mtoto, anatembea anaona mama. Inatakiwa sasa dada asema ukweli. Mwisho ya yote aliposema ukweli aliachwa. Amen. Unajua kuachwa, kukataliwa na kuacha ni vitu tofauti. Unaweza kukataliwa na vitu, lakini kuachwa unaenda vile ulivyo, vile ulivyo. Ule mzee alisema wewe hautaenda hata na shindano ya nyumba yangu, kuliko nikuue wewe ni muuaji, enda. Sasa si kwamba mpeleka kwa waombezi, ende na mapepo yake, hakufia huko. Sikiliza mtu wa Mungu, aujue ni nini wanachokupangia mwaka huu. Haujui. Huyu mama amekaa kwa ndoa, hajui kwamba kuna kitu kinachopangwa mali, hajui. Amezaa, hajui, hajui. Kama umeokoka, tambua kwamba vita viko. Usijirelax, usichoke maombi. Katika maombi haya ukuwe na lengo. Amen. Ukuwe na nini? Na lengo. Usichukulie mchezo. Weka discipline kutembea kwako, wokovu yako, kula kwako. Watu wote meno yao si ya furaha. Kwa ajili mtu akupate, anaanza na meno ili akujua kile wiko. Mwisho ya yote atakutangaza. Baki na Yesu. Amini Yesu, kimbilia Yesu. Na huyu Yesu atakushika mkono. Atakushika mkono. Acha nikwambie, connection hatuitafute vile tunavyojua. Connection ni kibali ambacho tunapewa tunapomtafuta Mungu. Hiyo nitaigusa kesho. Simama kwa miguu yako. Hiyo nitaigusa kesho.